Haleluya, mtu wa Mungu. Karibu tena, tunaendelea na masomo yetu ya uongozi. Katika somo lililopita nilikufundisha kiongozi mwenye maono. Nikasema habari ya maono na malengo, nikaeleza habari ya maono, nikaeleza habari ya malengo. Na sasa ninakueleza sasa baada ya kuona maono nini kinafuata? Baada ya kuona maono nini kinafuata? Baada ya kuona maono nini kinafuata? Ni lazima mambo yafuatayo yafanyike ili maono yawe mambo au yatimie, kiwe kitu halisi, wala sio ndoto za kupita tu. Cha kwanza ni kuhamasisha watu ili kuyatimiza mambo uliyoyaona. Mfano, Musa alihitaji kuwaona wazee wa Israeli kwanza. Mwanzo 3:16 mpaka 18. Musa wakati anataka kuwakomboa wana wa Israeli, cha kwanza alikwenda kuwaona wazee, akawaambie kile Mungu alichosema nao, akazungumze nao. Hapo ameshaona. Sasa anakwenda kuanza kutekeleza mpango wa kwanza, kwenda kuwaona wazee, kuweka malengo, yani mipango ya utekelezaji ili kuyafanikisha maono lengwa husika. Jambo la kujifunza hapa, pasipo maono watu hujiendea, hupuyanga hovyo hovyo, na mwisho hupoteza na kuangamia. Na pasipo malengo na mipango mizuri watu watashindwa kuyafikia maono na hawawezi kuhamasika tena kuendelea mbele kuyatekeleza. Hatimaye kila mtu atafanya aonavyo inafaa machoni pake mwenyewe. Kwa hiyo msingi wa Musa, ukisoma hii Nehemia, kitabu cha Nehemia sura ya 2 mstari wa 17 mpaka wa 18, inasema hivi: kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ulivyo, hali ya ukiwa na malengo yake yaliyoteketezwa kwa moto. Haya, na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutuma tena. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu. Kwa hiyo hapa Nehemia akajaribu kuwaonesha jinsi ambavyo ukuta ulikuwa umeharibiwa, lakini pia akawaambia sasa tuujenge. Wakaweka mkakati wa kuujenga. Maana yake kwamba baada ya maono unatakiwa uweke mkakati, natakiwa sasa upange namna ya kujenga. Mungu akubariki sana katika klipu zangu hizi ambazo nakufundisha. Kwa hiyo nilikuwa nakufundisha habari ya baada ya kuona maono. Baada ya kuona maono unatakiwa kufanya nini? Asante sana. Barikiwa na Bwana, endelea kusubscribe na kufuatilia mafundisho yetu.